Wizara ya Afya imewashauri wanawake wenye umri wa uzazi kujifanyia uchunguzi wa matiti wa mara kwa mara ili kusaidia kuzuia saratani ya matiti. Kulingana na wataalamu wa afya, ni asilimia 25 ya wanawake wenye umri wa zaidi ya miaka 15 hujifanyia uchunguzi huo, hali inayosababisha kuwepo kwa visa vingi vya saratani hiyo ambavyo havijagunduliwa mapema.
Ni hafla ya kuzinduliwa kwa mwezi wa uhamasisho kuhusu saratani ya matiti katika hospitali kuu ya Kenyatta. Ni hafla iliyokumbwa na lalama kutoka kwa wanaougua saratani hiyo ambao walielezea kuhusu gharama ya juu pamoja na unyanyapaa.
Let us embrace our people. The moment I fell sick, I had lost hope. But at least I had people who embraced me. The most painful death that cancer patients are feeling is death without love. When people abandon you and leave you, and you are just segregated, you are by yourself, there's no hope and there's no will to live.
Na wale wanasema kansa ni ya wamama, mugeuze, inaweza kamata hata wewe. Kwa hivyo mimi ni mmoja ya patients wa wale wanaendelea kutibiwa hapa.
Wagonjwa hao wa saratani walitoa wito wa msaada ili kuwawezesha kukabiliana na ugonjwa huo.
As breast cancer patients, once we have our breast removed, part of us is empty. For our self-esteem, we need something. We need breast prosthesis and bras. Those things are out of reach for most of the cancer survivors. Like for instance, I was telling the doctor here, what I've stuffed inside here, it's something else. And the bra, it's something else.
Naomba wazee, hata nyinyi vijana, jitokezeni. Ukisikia uko na hiyo kakitu, kuja ona daktari, alafu atakwambia the next step ile mtachukua mkiwa pamoja.
Washikadau walitoa wito kwa wanaume na wanawake kutilia maanani uchunguzi huo, wakisema ni njia pekee ya kuangamiza saratani hiyo.
As we are all aware, prevention is better than cure, and therefore embracing screening and wellness checks at an individual level is what will make the difference in the fight against cancer and other non-communicable diseases in general.
Kulingana na takwimu za hivi punde kutoka kwa Wizara ya Afya, zaidi ya visa vipya 6,900 vya ugonjwa huo vinarekodiwa kila mwaka nchini, huku wanawake 7 wakiaga dunia kutokana na ugonjwa huo kila siku. Shirika la Afya Duniani linasema visa milioni 100.38 hurekodiwa huku watu 458,000 wakifariki kutokana na ugonjwa huo kila mwaka.
In the age of today, the burden of non-communicable diseases such as cancer, diabetes, cardiovascular diseases, chronic respiratory conditions, etc. is on the rise. Add to that emerging epidemics and pandemics, and we find ourselves at crossroads of a triple disease burden.
Wataalamu wa afya wamesema kuzuka kwa janga la COVID-19 kumeathiri huduma za matibabu kwa wanaougua saratani. Hafla ya mahamasisho ya mwezi wa uhamasisho kuhusu saratani ya matiti huadhimishwa katika mataifa mbalimbali kila mwezi Oktoba ili kusaidia kuimarisha vita dhidi ya ugonjwa huo. Huku Wizara ya Afya ikionya kwamba maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 huenda yakaongezeka hapa nchini, kwani Wakenya wanasemekana kutofuata kanuni ambazo zimetolewa za kuzuia maambukizi zaidi. Wakenya ambao wanaugua magonjwa ambayo si ya kuambukiza wanahofu, kwani matibabu ya magonjwa hayo ni gharama mno. Purity Museo, Darubini, Nairobi.